Wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza wamekuwa na kikao Ikuluni walikoalikwa na kinara wao Rais William Ruto. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja yuko bungeni kupata maoni yao kuhusu mkao huo. Na Ibrahim, je, wabunge wanasema ni nini ambacho kilijadiliwa? Je, walijadili kuhusu Kawira Mwangaza na wanachukua msimamo upi?
Mwitiriri, swala hilo la kikao cha wabunge wa Kenya Kwanza ambacho kilifanyika mapema leo hii Ikulu ya Nairobi ni swala ambao wabunge hawataki kugusilia haswa mbele ya kamera, hawataki kuzungumza na kutuambia ni kipi walichojadiliana, pengine katika ile hali ya kawaida ya kusubiri mawasiliano ambayo yatakuwa yakitoka pale Ikulu kuhusu ambayo yatakuwa yamejadiliwa ama picha ambazo zitatumwa kutoka kule. Lakini kama kazi yetu tunajaribu kufuatilia fuatilia tujue wameambiana nini. Lakini wale wachache ambao nimezungumza nao wanasema kwamba swala la gavana Meru Kawira Mwangaza halikutajwa kabisa katika kikao hicho. Maanake wanasema ni kikao ambacho kilikuwa fupi sana, kuanzia saa moja asubuhi hadi saa 2 walikuwa wameshaondoka kutoka Ikulu. Manake rais alikuwa akisema kwamba kuna shughuli zingine ambazo alikuwa akifanya na anahitaji muda wa kutosha na wabunge hao. Kwa hivyo watakuwa wakifanya kikao kingine kabla ya wiki ijayo ili kujadiliana kwa kina kuhusu mambo ambayo yanaathiri Wakenya. Lakini itajwa kwamba nafikiria kikao hiki kilikuwa ni muhimu kufanyika, manake ndio bunge la kitaifa linarejelea vikao vyake leo hii baada ya mapumziko mafupi, vikao kuanzia saa 8:30 leo. Kwa hiyo Kenya Kwanza ilikuwa tu ikijaribu kuainisha mipango yake kuhusu baadhi ya mambo ambayo yanafanyika. Kuna ile bajeti, kwa kimombo wanasema supplementary budget, ambayo inakuwa ikija katika bunge la kitaifa, wabunge wakielezewa ni kwa nini wanahitaji kuunga mkono supplementary. Vile kuna baadhi ya sheria ambazo zitakuwa zikiletwa katika bunge la kitaifa katika siku hizi zijazo. Kwa hiyo Rais William Ruto tu kujaribu kuwaweka watu pamoja ili wawe wakisoma kutoka ukurasa mmoja. Lakini bado cha kina ambacho kilizungumziwa zaidi, tunajaribu kufuatilia iwapo swala la gharama ya maisha haswa gharama ama bei ya mafuta ilijadiliwa. Maanake kumbuka jana waziri alitaja kwamba waziri wa kawi alitaja kwamba huenda hata lita ya petroli ikauzwa kwa shilingi 300. Kwa hiyo Rais William Ruto aligusilia kwa kidogo kulingana na jambo ambalo tunasikia, na kwamba kusema kwamba gharama ya maisha ni swala ambalo ama kwenda juu kwa gharama ya maisha ni swala ambalo linaendelea kuathiri dunia nzima. Kwa hiyo si jambo ambalo serikali ya Kenya ndio inafaa kulaumiwa peke yake. Na akisema kwamba kuna hawa watu ambao wanasema hakuna mafuta ambayo yanatoka Saudi Arabia. Rais kulingana na wabunge ambao tumetaja asilimia 40 ambayo ndio asilimia ya juu kabisa ya mafuta ambayo inatoka nje, kutoka nje kuja hapa nchini inatoka Saudi Arabia. Kwa hiyo ndio sababu ambapo gharama ya mafuta huenda ikaendelea kwenda juu. Kumbuka wakati huu pia tukisubiri kutangazwa kwa bei mpya ya mafuta Jumanne wiki ijayo tarehe 14, wakati ambapo EPRA itakuwa ikitangaza. Lakini kwa sasa Mwitiriri, tutazidi kusemezana na baadhi ya wabunge. Kama nilivyosema, hawataki kuzungumza mbele ya kamera. Kwa nini hatujui, iwapo pengine ni kuhakikisha kwamba kuna mawasiliano sawa ambayo yanatoka, wasizungumze tofauti tofauti. Lakini chini ya maji kuna ambao wanazungumza hapa na pale na kusema ni hiki ambacho kilitajwa na kile ambacho kilitajwa. Kwa hiyo yetu hapa ni kuhakikisha, manake pia kuna sababu mingi za mambo kutajwa. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba yale ambayo tunaambiwa na watu kadhaa ni mambo ambayo ni ya kweli ambayo tunaweza kumwarifu mtazamaji wetu. Lakini pia kingine ambacho kinaendelea katika upande wa seneti hapa katika majengo ya bunge ni kesi hiyo ya kumng'atua ofisini gavana wa Meru Kawira Mwangaza ambaye kwa sasa amekuwa hapa bungeni. Maseneta wameondoka kuelekea kupata chakula cha mchana, lakini watakuwa, nimepatana na baadhi ya maseneta wakiingia kule, lakini watakuwa wakirejelea kusikiza bunge la kaunti ya Meru lina nini haswa dhidi ya gavana Kawira. Kesho gavana atakuwa akikaa akijitetea na maseneta pia watakuwa wakifanya uamuzi wao ya iwapo watamtimua ama watashikilia kule kutimuliwa kwa Kawira Mwangaza kutoka afisini ama watakuwa wakimrejesha afanye kazi katika kaunti ya Meru kwa mara ya pili. Maanake kumbuka aliletwa hapa mwaka uliopita mwezi Disemba na akarejeshwa Meru, na bado vita hivyo bado viendelea. Kwa hiyo yetu ni macho tu Mwitiriri, na chochote kitakachotoka kutoka hapa bungeni na pia tutakachopata kutoka kule Ikulu, kutoka ambako kulikuwa na kikao hicho cha wabunge wa Kenya Kwanza, mtazamaji wetu ana uhakika kwamba atapata katika taarifa zetu zijazo.
Shukran sana Ibrahim Karanja ukiwa kwenye majengo ya bunge. Anasema ni chini ya maji. Hii ni kumaanisha kwamba ni mambo ambayo hajawekwa hadharani. Ibrahim Karanja kutoka bunge.